Tukio hili lilitokea nikiwa Arusha. Nilikuwa niko nje ya kwa ruhusa maalum kwa ajili ya mambo ya binafsi. Sasa kwa bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni weekend, alafu ilikuwa ni usiku. Nilipokuwa kule Arusha kuna mahali tulikuwa tumekaa tukawa tuna kunywa kunywa usiku. Kwa hiyo kwa bahati mbaya ni maeneo yale ambayo nilikuwa nimefikia ni maeneo ambayo mimi nilikuwa nakaa kipindi kile wakati niko Arusha. Sasa simu yangu nilikuwa nimekaa na watu ambao baadhi tulikuwa tunafahamiana, tulikuwa tumezoeana, na wengine walikuwa hatujuani. Kwa bahati mbaya sasa simu nilikuwa nimeweka muziki kwa kutumia Bluetooth ya simu. Sasa kwa bahati mbaya nilienda uwani, simu yangu ilikuwa kumbe imeita, kumbe kuna mteja alikuwa anataka huduma ya mafuta. Kwa hiyo sasa kwa mazingira yale sijajua aliyekuja kupokea au yani tulikuwa katika unconscious anyway, lakini sijui aliyekuja kupokea, na nikaja nikapata taarifa tu baada ya kesho yake, yani siku kama kadhaa, nikaambiwa kwamba kuna maneno yalizungumzwa sio mazuri kwa yule mteja na baadaye pia kwako wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ilikuwa saa ngapi?
Ile ilikuwa ni mida ya saa 2:30 kwenda saa 3 kasoro hivi.
Sasa nyie watumishi mumsikie mwenzenu, ni manager wa GPSA hapa Tabora. Tabora tuko katikati, ni kati ya mikoa ambayo iko katikati ya nchi, na bahati nzuri au mbaya, position yetu inaruhusu mtu kutoka Dodoma kupita hapa Tabora, kutoka Singida kupita hapa Tabora, kwenda Kigoma, kwenda Mwanza, kwenda Katavi. Maana yake lazima kituo kiwe active muda wote. Inawezekana kweli tunafunga saa 12, lakini kwa mawasiliano ambayo tunasafiri watumishi wa serikali sehemu nyingi, unaweza ukaenda Bukoba mkawasiliana tuna GPSA hata kama wanafunga saa 12 na ukapata huduma. Siku hiyo anayoisema mwenyewe, bahati nzuri anasema, mimi nilifikiri utasema uongo. Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi 6 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Mida ya saa 10 saa 9. Kumbe alikuwa hajanywa. Akisha kunywa huyu bwana anakuwa mtu mwingine kabisa. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia, nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa GPSA usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi 6 kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Wanatakiwa wafike usiku wafunge mahema na kila kitu na mizigo yote wanayo, wamepaki hapa Tabora. Majibu aliyojibiwa na manager, bora angekuwa afisa mwingine, manager wa GPSA mkoa wa Tabora, ndio hayo. Na yeye mwenyewe anasema kwamba tulikuwa tunakunywa kunywa kidogo. Wakatutafuta, mwisho akanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa GPSA watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea, simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema, wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Huyu. Nikamtafuta kijana mmoja hapa.
Nikamtumia dereva wangu akanipa namba ya kijana. Ni nani yule tuliongea naye? Sima. Nilikwambiaje nilipokupigia simu?
Nilishukuru kwa kutoa huduma.
Huyu bwana nikamtuma dereva wangu na katibu wangu wamfate huko aliko, akaja akawahudumia wale watumishi ofisi ya waziri mkuu walionyanyasika hapa, wakaondoka, na nikamshukuru sana. Nikamwambia rasi huyu bwana akaripoti huku. Mnaripoti kwa nani? Mwajiri wako nani?
Sio.
Nani? Wizara gani?
Sio ni Wizara ya Fedha, lakini mwajiri wangu ni CEO wa GPSA.